Ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe channel hii. Siku ya leo ninakuletea maandiko tata katika Biblia. Maandiko tata katika Biblia. Maandiko haya yamekuwa yakiwachanganya watu wengi kila wanapojifunza. Na sisi tumekuwa tukipokea baadhi ya maswali yanayotoka katika maandiko haya tata. Sasa siku ya leo ninakuletea maandiko haya kama jinsi yalivyo, alafu nikutake wewe pia uende ukafanya assignment yako huko, ukafanya homework yako huko, ukaweze kuona ni jinsi gani ambapo unaweza ukaondoa utata katika maandiko haya. Lakini jambo ambalo nataka nikueleze ni kwamba Biblia haijipingi. Biblia haipingani. Sasa nataka ukatafute kweli ya Mungu katika maandiko haya. Alafu katika kipindi vinavyokuja tutaanza kuangalia maana moja moja ya kila aina za maandiko. Aina ya andiko la kwanza ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi basi ni andiko la kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 33 mstari wa 18 na wa 20, hasa mstari wa 20. Ukisoma pale utakutana na Musa anamwambia Mungu, ninaomba nikuone. Musa anataka kumuona Mungu. Alafu Mungu anamjibu Musa kwamba mimi huwezi ukaniona, utakaponiona utakufa. Hakuna awezaye kuona uso wangu alafu akaishi. Umeona, hakuna awezaye kuona uso wangu akaishi. Lakini katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 5 hadi wa 8, pale utakutana na habari ya Miriam na Haruni wakiwa wanamsema Musa kwamba inakuwaje Mungu anaongea na Musa peke yake na sisi tunataka tuongee na huyo Mungu ambaye yeye siku zote anaongea na Musa. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa wanamsema Musa, alafu Mungu anawatokea, anawaambia akiwepo nabii kati yenu nitaongea naye kwa ndoto au kwa maono, lakini si kama mtumishi wangu Musa. Musa tunaongea naye uso kwa uso. Na mimi Musa ananiona mdomo kwa mdomo, ana kwa ana, uso kwa uso, na sura yangu Musa anaijua, umbo langu Musa analijua. Sasa nataka nitujiulize hapa, huku Mungu anasema huwezi ukaniona ukaishi, lakini hapa tunaona Musa tena huyo huyo ambaye Mungu alimwambia huwezi ukaniona ukaishi, Mungu huyo anawaambia Haruni na Miriam kwamba Musa ndo anayeongea naye ana kwa ana. Inakuwaje? Lakini katika kitabu kile cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza anasema katika mwaka wa 6 wa kutawala kwake mfalme Ahazia, mimi Isaya macho yangu yalimuona Bwana, yalimuona Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi. Inakuwaje Isaya amuone Mungu alafu akaishi? Au haya maandiko yana maana gani tofauti na andiko lingine? Kama maana ni moja tunayoijua hapa au tunayoiongelea hapa, kumuona Mungu, inawezekanaje hawa wakamuona Mungu? Lakini pia tunaona Yohana sasa Mbatizaji anakuja kuleta tena na yeye jambo lingine zito katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, ambapo Yohana Mbatizaji anasema kwamba hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana peke yake ambaye yeye ndiye anayemdhihirisha. Huyo ni Yohana Mbatizaji anasema hakuna anayemuona Mungu au aliyewahi kumuona Mungu wakati wowote isipokuwa Mungu mwana peke yake ambaye yeye ndiye anamdhihirisha. Sasa nataka tufanye assignment kwa pamoja hapa. Je, kumuona Mungu ambako kunazungumziwa huko ambako Mungu anasema Musa ataongea na mimi ana kwa ana, uso kwa uso, uso kwa uso kwa namna ipi? Na maandiko anasema hakuna muonaye Mungu akaishi, na Yohana anasema hakuna aliyewahi kumuona Mungu isipokuwa mwana wa Mungu peke yake ambaye ni Yesu. Umeona? Na Isaya anamuona Mungu katika namna gani? Nataka tuidiskasi, lakini tutakapokuja siku nyingine tutakuja na mada itayoleta majibu full. Lakini andiko lingine tata, maandiko yani mpangilio mwingine wa maandiko ambao unawachanganya watu ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo 5:24. Mwanzo 5:24. Ukisoma Mwanzo 5:24 utaona pale Biblia inasema Enoko mtu mwenye haki alienda pamoja na nani? Alienda pamoja na Mungu. Enoko huyo alienda pamoja na Mungu kwa maana gani? Akufa, akapotea. Yaani inamaanisha Mungu alimtwaa akiwa anaishi akaondoka naye. Tunajua Enoko akaenda mbinguni bila kufa. Lakini ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 Mstari wa 11 pale, Wafalme wa Pili 2:11, utaona Eliya anachukuliwa na upepo wa kisulisuli mpaka mbinguni. Farasi wa moto na upepo wa kisulisuli wanaenda naye mbinguni, akiwa Elisha anashuhudia kwa macho yake Eliya anapaa mbinguni, na Eliya ni mtu ambaye hakufa. Sasa alipaa mbinguni, lakini sasa utata unakuja katika andiko lipi? Katika andiko la Yohana sura ya 3 mstari wa 13. Yohana sura ya 3 na mstari wa 13. Haya ni maneno ya Yesu, anasema hivi: hakuna aliyewahi kupaa mbinguni ila mmoja tu aliyeshuka, ambaye ni mwana wa Adamu. Haya ni maneno ya Yesu kwamba hakuna aliyewahi kupaa mbinguni isipokuwa mmoja tu aliyeshuka, ambaye ni nani? Ni mwana wa Adamu. Sasa Eliya, Enoko ilikuwaje? Sasa anasema hakuna aliyepaa mbinguni ila aliyeshuka, ambaye ni nani? Ni mwana wa Adamu, ni Yesu. Lakini Yohana 1:6 anasema palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu anaongelewa Yohana Mbatizaji sasa, ambaye ametumwa na yeye kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu ni wapi? Tunajua kwa Mungu kwa tafsiri ya kawaida tunajua ni mbinguni. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema ametumwa kutoka kwa Mungu aje kuishuhudia ile nuru ambayo ni Yesu. Na Yesu anasema hakuna aliyeshuka zaidi yake na hakuna aliyepaa mbinguni zaidi yake aliyeshuka. Kwa maana siku ile Yesu anapaa mbinguni, basi yeye ndo mtu wa kwanza kupaa mbinguni. Vipi kwa habari ya Eliya na Enoko? Tutakapopata muda tena tutakuja tunaacha discussion hapa, assignment, kila mmoja akatafute kwa namna ambavyo Mungu atamjalia. Lakini pia maandiko mengine ambayo yanakuwa yanaleta mkanganyiko ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 8, sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Yohana wa kwanza 8, Yohana wa kwanza 1:8 hadi 10, ambapo maandiko yanasema kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kumfanya yeye kuwa ni muongo, bali tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwenye nini? Rehema. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya nafsi zetu, ila tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwenye rehema. Kwa hiyo tunaposema hatuna dhambi twajidanganya na tunamfanya yeye kuwa muongo. Alafu Yohana hiyo hiyo, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 hadi 9, 3:4 hadi 9 anasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, ambaye anamjua yeye hatendi dhambi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Huku anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na tunamfanya yeye kuwa mwongo. Alafu huyo huyo anasema hapa kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, aliye na katika kweli hatendi dhambi. Sasa maandiko haya mawili unaona kama yanapingana. Je, yana maana gani? Ukweli wake ni upi? Au ili andiko lina maana nyingine na ile maana nyingine? Basi hizo maana ni zipi? Na andiko la mwisho kabisa ni kitabu cha Mathayo 16:28. Kwa leo hilo andiko tata kwa leo la mwisho. Yako mengi sana tutakuwa tunaendelea kwa discuss kwa kadri tutakapokuwa tunapata nafasi. Lakini la mwisho kwa leo ni Yohana 16:28, ambapo haya ni maneno ya Yesu, anasema kwamba miongoni mwa walioketi hapa, yani anamaanisha kwa kipindi chake pale walikuwa wanamsikiliza, anasema miongoni mwao walioketi mahali hapa kuna wengine hawataonja mauti mpaka watakapouona ufalme wa Mungu, au mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Hawataonja mauti. Katika wale walioko pale waliokuwa wanasikiliza, hawataonja mauti kabisa. Tena anasema amini amini nawaambieni, katika hawa mnaowaona kuna baadhi yao hawataonja mauti mpaka watakapoona ufalme wa Mungu. Je, ufalme wa Mungu umekuja tayari? Sasa kama ufalme wa Mungu haujaja bado ufalme wa Mungu haujaja, je, kuna watu ambao wanaishi mpaka leo katika wale waliokuwepo kipindi kile cha Yesu waliokuwa wanamsikiliza? Maana anasema hawataonja mauti mpaka watakapoona ufalme wa Mungu. Je, hao watu wanaishi au hilo andiko lilikuwa lina maana gani? Au waliuona ufalme wa Mungu kwa namna gani? Waliuona ufalme wa Mungu kwa namna gani? Andiko ni hilo hapo ambalo unaliona kwenye skrini yako. Lakini je, hao watu waliuona ufalme wa Mungu? Kama hawakuona, mbona leo hawapo? Hakuna mtu ambaye alikuwepo kipindi cha Yesu mpaka leo anaishi. Je, andiko hilo lina maana gani? Sasa jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Usiache kusubscribe na kuwa karibu na chaneli hii kwa kadiri Mungu atakavyokujalia kwa ajili ya mafundisho na masomo kama haya.
Mungu akubariki sana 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 sana. Maswali hayo yote kama unayo majibu yake tuachie kwenye comments, lakini namba zetu hizo hapo unaweza ukatuandikia kwa WhatsApp pia. Mengine tutakuwa tuna share kwa kadiri siku zinavyozidi kuendelea, tutakuwa tuna share hapa hapa kwenye kipindi. Mungu akubariki sana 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 sana.